Katika ulimwengu wa siasa, familia za marais na viongozi mbalimbali mara nyingi hutazamwa kama kioo cha maadili ya taifa. Hata hivyo, historia imerekodi matukio mbalimbali ambapo watoto wa viongozi hawa wametumia vibaya kinga ya wazazi wao na kujikuta wakikabiliwa na tuhuma nzito za jinai, ikiwemo majaribio ya mauaji na ukatili uliopitiliza. Hii ni orodha fupi tu ya watoto wa viongozi ambao wametumia nafasi zao vibaya wakikabiliwa na tuhuma nzito za jinai, ikiwemo majaribio ya mauaji na ukatili uliopitiliza. Namba 1 ni Teodoro Nguema Obiang Mangue kutoka Equatorial Guinea. Ingawa anajulikana zaidi kwa kesi za ubadhirifu wa mali ya umma na maisha ya kifahari, mtoto wa Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo amewahi kutuhumiwa kwa ukatili na amri za mateso ambazo mara nyingi hupakana na nia ya kuua wapinzani wa kisiasa. Hata hivyo, mara nyingi amekuwa akikingiwa kifua na kinga ya kidiplomasia nchini mwake. Namba 2 ni Hannibal Gaddafi kutokea Libya. Huyu ni mtoto aliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi. Alijulikana kwa tabia za fujo sana. Mnamo mwaka 2008 alikamatwa nchini Uswisi kwa tuhuma za kuwapiga na kuwajeruhi vibaya wafanyakazi wake wa ndani. Ingawa hakushtakiwa rasmi kwa jaribio la mauaji katika mahakama ya kimataifa, majeraha waliyopata wafanyakazi hao yalikuwa makubwa kiasi cha kuhatarisha maisha yao. Nambari 3 ni Faisal Wangita kutokea nchini Uganda. Huyu ni mtoto aliyekuwa rais wa Uganda Idi Amin Dada. Mnamo mwaka 2007 Faisal alihukumiwa nchini Uingereza kwa kushiriki katika shambulio la genge lililopelekea kifo cha kijana mmoja wa Kisomali jijini London. Nambari 5 ni mtoto wa mwisho aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe, ambaye ndani ya wiki hii amefunguliwa mashtaka ya kufanya jaribio la kuua katika mahakama nchini Afrika ya Kusini. Bellarmine Mugabe mwenye umri wa miaka 28 alikamatwa wiki iliyopita baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 23 kupigwa risasi na kujeruhiwa katika nyumba moja jijini Johannesburg. Kisha baada ya tukio hilo alikamatwa pamoja na mlinzi wake, ambapo pia wanakabiliwa na mashtaka mawili ya ziada ikiwa ni pamoja na kuzuia haki kutendeka ambayo yanahusiana na bunduki iliyopotea, na hakuna yeyote aliyetoa maoni kuhusu mashtaka hayo. Hao ni wachache tu kati ya wengi ambao ni watoto wa marais waliowahi kutumia madaraka ya wazazi wao vibaya ama kutumia nafasi walizonazo serikalini vibaya. Mimi ni Jina Baltazari, una maoni gani kuhusu hili?